Karibuni na ujambo msikilizaji pia mtazamaji wa channel yetu hii pendelevu The JoFa Media. Nini tunayoandalia leo Jumanne ya tarehe Aprili 23 mwaka huu wa 2024? Njama zinazofanywa na nchi za Ulaya kama vile Magharibi dhidi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo zaendelea kukamilika. Kulikoni? Tega sikio msikilizaji pia mtazamaji, naomba mchango wako. Mara unapomaliza kusikiliza habari zetu, usiondoke kabla huja subscribe, kulike pia kushare kwa wengine, ili tukujie kesho kwa kishindo zaidi. Naam. Bunge la Taifa nchini Uingereza wamepitiza mswada wa kuwapeleka wahamiaji haramu kutoka Uingereza hadi nchini Rwanda. Kwa mara nyingine tena, bunge la wawakilishi nchini Uingereza zimeidhinisha ombi la serikali ya kutuma wakimbizi wao waomba hifadhi nchini Rwanda. Rishi Sunak ambaye ndiye waziri mkuu wa nchi hiyo amefurahishwa na hatua ya bunge kukubali hoja yake aliyoipigania kwa muda mrefu, ikiwa patao miaka miwili hivi sasa, ikikumbukwa kwamba iliweza kupata upinzani mkubwa kwa muda wote huu kufikia sasa. Mpango huo ambao serikali ya Uingereza ilitaka kuwatuma waomba hifadhi nchini Rwanda ulipata pigo mara kadhaa baada ya bunge la wawakilishi kupiga kura ya kurejesha mapendekezo yao ya awali ambao yalikataliwa na bunge. Wachambuzi wengi wa mambo walikuwa wakisema hata ikiwa wanaendelea kusema ikiwa hali ya kukataa na kupinga ombi hilo la kuwatuma wakimbizi ilikuweko, na kufikia sasa wachambuzi wengi wa sasa wamesema uamuzi huo wa bunge la wawakilishi la Uingereza kukubali mpango wa serikali ya waziri mkuu wa nchi hiyo ulikuwa ukionyesha mgawanyiko mkubwa kuhusu muswada wa usalama wa nchi ya Rwanda ambao waziri mkuu Rishi Sunak na serikali yake walikuwa wakiupigia debe. Lakini sasa vita vyake vimefaulu na sasa wakimbizi hao watatumwa kutoka Uingereza hadi nchini Rwanda. Ikiwa haitoshi, wachambuzi wengi wa masuala ya kiusalama haswa wale kutoka bara la Afrika wahisi kuwa hizo ni njama za Umoja wa Ulaya kutaka kuivamia nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, wakitia mashakani kuwa waomba hifadhi hao wakawe si wakimbizi halali, bali huenda wakawe ni askari watakaotumwa kwa ajili ya kuzorotesha usalama wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, pia eneo nzima la kanda. Na ikiwa kweli wao ni wakimbizi, mstakabali wao ni wa giza, kwa sababu yote yawezekana kwa ajili ya kujiunga na wale ambao ni washika silaha kwa kuyumbisha usalama wa Kongo, haswa sehemu yake ya mashariki. Mpango huo wa serikali ya Uingereza umekuwa ukipingwa vikali na mashirika ya kimataifa ya kutetea haki za binadamu yanayosema Rwanda haiwezi kuwa nchi salama kwa wakimbizi na wahamiaji hao. Mapema mwaka huu, Mahakama ya Haki za Binadamu ya Ulaya iliweza pasisha dikri nambari 39 ambayo ilisimamisha kwa dharura na kwa muda mpango wa kuwapeleka Rwanda wahamiaji na waomba hifadhi walioko nchini Uingereza. London imekuwa ikisisitiza kuwa itaingia makubaliano mapya na Kigali kwa ajili ya kufufua mpango wake huo wa kuhamisha waomba hifadhi Rwanda, licha ya hukumu ya mahakama ya juu ya Uingereza kusema mpango huo ni kinyume cha sheria. Lakini hatimaye, licha ya hayo yote, bunge la Uingereza leo limepitiza mswada huo, na mnamo wiki chache zijazo basi harakati za kuwasafirisha wahamiaji hao zitaanza kwa kuwa ndege zitakazowapeleka ziko tayari. Waziri Mkuu Sunak amekuwa akipigia debe mpango huo akidai kuwa watu wa Uingereza Ndiyo wanaopaswa kuamua ni nani atakayeingia nchini humo na wala si magenge ya uhalifu au mahakama ya nchi za kigeni. Mahakama ya juu ya Uingereza ilisema mwaka uliopita kwamba mpango wa serikali ya London wa kuwapeleka nchini Rwanda wakimbizi na waomba hifadhi walioko nchini humo unakiuka sheria, ikiongeza yaani mahakama hayo ikiongeza kusema mpango huo unawaweka katika hali hatarishi wakimbizi hao, hasa kwa kuzingatia kuwa baadhi yao walikimbia nchi yao ya Rwanda na kuwarejesha huko ni kuwaweka hatarini kabisa. Kupelekwa kwa wakimbizi nchini Rwanda kutoka Uingereza ni cheche za hatari zaidi kwa usalama wa nchi jirani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambayo ina mvutano kwa sasa na nchi hiyo ya Rwanda. Inapofahamika bayana kuwa ramani ya nchi hiyo na taswira yake yaonyesha wazi kutokuwa na maeneo tupu kunakoweza kuwapokea idadi ya wakimbizi kiasi cha takrimu inayosubiriwa nchini humo. Basi tuyaachie majira muda. Na huo ndio utakuwa mwisho wa matangazo yetu kwa leo. Lakini kabla ya kuondoka, tafadhali naomba mchango wako kwa kujiunga nasi ukisubscribe, kulike na kushare kwa wengine, ambao huo ndio utakuwa mchango wako kwetu. Tafadhali acha komenti yako pia. Hadi tutakapokutana tena hewani kwa ukurasa mpya, kwa habari nyipya, na tutatokea tena kwa kishindo muda si mrefu. Na watakieni nyote kila laheri.